Mbarikiwa Mwakipesile kwa nchi kama Tanzania ni ishara mbaya sana, yaani kufungwa kwa mtu ambaye alipoona uovu, alipoona ubaya unaotendwa na yeyote na mtu yeyote ule, alipokemea, kufungwa kwake ni ishara mbaya sana. Ni ishara kwamba viongozi wa dini na serikali watafanya yeyote. Sasa ni kwamba utu na ubinadamu ni kufanya vizuri. Utu na ubinadamu ni kufanya vizuri, yaani ndo utu wenyewe, ndo binadamu. Ubinadamu sio kwa sababu ya wewe kufanya ovyo ovyo, kufanya vibaya. Utu na ubinadamu ni wewe kufanya vizuri. Sasa pamoja na hayo, mmemfunga Mbarikiwa. Naamini wakina Mbarikiwa wanaweza akainuka wakina Mbarikiwa wengi sana, wanaweza akainuka wakina Mbarikiwa wengi sana, kwa sababu Mbarikiwa sio yule mmoja aliyefungwa, lakini Mbarikiwa ni yule ambaye amepandwa kwenye mioyo ya watu wengi, mioyo ya watu wengi, hasa waliomsikiliza sana kwa wakati mwingi na saa nyingi sana, na kusikiliza yale ambayo alikuwa anaongea na wale yote ambao yale ambao waliyasikia kutoka kwake waliyafanyia kazi. Ni ishara mbaya sana. Lakini pamoja na hayo, mimi ninachojua Kikosi Kazi au Mbarikiwa ni roho. Ni roho, maana yake ni roho, ni kitu ambacho kina uwezo, kinatoka, kina uwezo wa kutoka kwa mtu mmoja na kikaendea watu wengi sana, watu wengi sana, watu wengi sana. Sasa niwaambie, ubinadamu na utu sio wewe kufanya unavyotaka. Ubinadamu, utu na ubinadamu ni wewe kufanya vizuri. Utu na ubinadamu sio wewe kufanya unaojisikia wewe. Utu na ubinadamu ni kufanya vizuri. Utu na ubinadamu sio wewe kumuumiza yote yule kama wewe unavyotaka. Utu na ubinadamu ni wewe kumfanyia mwingine kama maandiko yasemavyo, usilopenda kufanyiwa na mtu na wewe usimfanyie mwingine. Unalopenda kufanyia wewe mfanyie na mwingine. Sasa utu na ubinadamu, utu na ubinadamu ni wewe kufanya vizuri, kumfanyia mtu jambo ambalo halitamuumiza yeye, halitakuumiza wewe na halitamuumiza mtu mwingine. Ndio utu wenyewe. Mimi ninachojua, yote atakayefanya vibaya, yote atakayefanya vibaya haina maana kwamba tutamwachia tu. Hapana, yote atakayekuwa sababu ya watu wengine kuumizwa, kumuumiza yote yule, tutaongea. Tutaongea sana. Kwa sababu kama yote kutatokea na yoyote ambaye atakuwa kimbelembele kuumiza watu, yoyote yule atakaye kwa sababu ya kuumiza watu, tutaongea kwamba wewe umekuwa sababu ya watu 1 2 3 kuumia. Utu na binadamu sio kufanya unalojisikia na kufanya ovyo ovyo na kusema wewe ni binadamu. Kwa sababu hata Mbarikiwa alisema kwamba kukosea, usijiresi kukosea, usiwezi kukosea. Ndio maana ukipita kwenye kambi la jeshi ukiambiwa usipige mluzi, haupigi mluzi, haupigi mluzi. Sasa kama wewe ni binadamu, kwa nini upigi mluzi kambi ya jeshi? Kwani kama wewe ni binadamu, kwa nini upigi mluzi? Kwa kukosea muda mwingine ni kiburi, ni kiburi muda mwingine. Sasa kama wewe ni binadamu wakosea, nenda kambi ya jeshi, kaende kupiga vigelegele pale, kaende kupiga makofi na kucheza, kashe mziki pale, kashe mziki, tuone kama wewe ni binadamu. Utu na binadamu ninachojua sio wewe kumuumiza mtu mwingine. Utu na binadamu ni wewe kufanya vizuri kwa ajili yako na kwa wengine, kwa faida wengine, usiwe sababu ya maumivu ya watu wengine. Mimi ninasema hivyo, simuumizi mtu yoyote, hata kama ni kweli sifanyi vizuri, sifanyi vizuri kwenye meno kwa 100%, lakini kwa kipande kikubwa, lakini na mimi nakuwa napambana nifanye vizuri. Lakini mimi sifanyi kwa makusudi, najua mwenzangu nafanya hili, mwenzangu ile pale anaumia, anaumia. Hapana, mimi mwenyewe kwa kipindi chote ambacho nimemsikiza Mbarikiwa, mimi sifanyagi hivyo. Yaani kitu ambacho najua fulani na fulani, fulani na fulani anaumia pale ninapofanya hivi. Hapana, hata mimi mwenyewe nakuwa najitahidi sana kujirudi sana. Sasa utu na binadamu sio wewe kufanya unachokijisikia au kufanya hovyo na kusema wewe ni binadamu. Hapana. Ukipita kwenye kambi ya jeshi ukakwambia usipige mluzi, haupigi mluzi. Kwa kukosea muda mwingine ni kiburi tu, ni kiburi tu kwenye kambi ya jeshi. Kwa nini? Kwa sababu kama kosea ni ubinadamu. Wewe kwa nini kwenye kambi ya jeshi ukaambia usipige mluzi, hata kama mlevi apigi mluzi ile eneo, anakuwa mpole sana. Sasa utu na ubinadamu ni wewe kufanya vizuri. Kumuondoa Mbarikiwa ni kuwaleta wakina Mbarikiwa wengi sana. Kuwaleta wakina Mbarikiwa wengi sana. Na lolote ambao tutajua kwamba hili sio sawa, tutaliongea, ila mradi tu ni lile ambalo litakuwa la haki. Lile ambalo litakuwa la haki, tutasimama na lile ambalo tunajua kwamba ni la haki, kwamba mtu yeyote atakapofanya ovyo ovyo anavyojisikia, atakaye kwa sababu ya kuumiza watu, anamwambia ndugu, hapa unaumiza mtu, umeumiza watu. Tutaongea hivyo kwa sababu Mbarikiwa Kikosi Kazi ni roho ambayo roho inatoka kwa mtu mmoja na inaenda kwa watu wengi zaidi. Mbarikiwa ni roho. Najua kuondolewa kwa mtu kama Mbarikiwa, kuwekwa gerezani ni ishara mbaya kwa Kristo. Ni ishara mbaya sana, ni ishara mbaya sana. Lakini nachojua Mbarikiwa amepanda, yupo kwenye vipande vya mioyo mingi Ya watu wengi walio kikosi kazi na walio nje ya kikosi kazi, manake walio ndani ya kanisa lake na walio nje ya kanisa lake. Ndio maana hata ambao wako nje ya kanisa lake wanaongea, walio na utu binadamu ndo binadamu huo, walio nje na kanisa lake wanaongea tu vizuri. Mi nachojua utu na binadamu ni wewe kufanya vizuri. Usifanye jambo ambalo linamuumiza mtu mwingine. Fanya jambo ambalo hata ungependa kufanyiwa hivyo hivyo. Ndo maisha hayo, ndo maisha hayo. Naishia hapo, lakini utu na binadamu ni wewe kufanya vizuri.